Wanawake Fida limeweka waangalizi 100 nchini ili kufuatilia na kutatua visa vya dhuluma za kijinsia kote nchini, hasa wakati wa kipindi cha uchaguzi unaozidi kukaribia. Shirikisho hilo kufikia sasa limeripoti visa 745 vya dhuluma za kijinsia kutoka mwezi Aprili, huku likihakikishia taifa kuwa linaendelea kushirikiana na Wizara ya Afya na vilevile Huduma ya Kitaifa ya Polisi ili kutatua visa vya dhuluma ya kijinsia wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Shalini Mwende na taarifa hiyo.
Shirikisho la kutetea haki za wanawake la Fida limeweka waangalizi 100 nchini, wawili katika kila kaunti, watakaohakikisha kuwa visa vya dhuluma ya kijinsia dhidi ya wanawake wanaowania viti mbalimbali na hata wapiga kura vinaripotiwa na kutatuliwa kwa njia ya usawa na haki wakati na hata baada ya uchaguzi.
We have also recruited, trained and deployed over 100 elections SGBV monitors across the county, together with IPOA, KNHRC, CSOs, ELOG, IMLU, NPS, health facilities, and pro bono advocates. The outcome has been, one, a confirmation that SGBV is still prevalent against women aspirants, voters, and supporters.
Kufikia sasa, shirikisho hilo linajivunia kutatuliwa kwa visa 17 na mawakili wa Fida, huku likiripoti visa 745 nchini kutoka mwezi wa Aprili hadi mwezi wa Juni.
Our lawyers, our 47 lawyers that we trained are well versed and they are ready and they have started collecting data and collecting evidence in preparation for any petitions that may come up.
SGBV has been something we have studied even away from politics. So in our training of community leaders and community volunteers, we have established a very elaborate referral mechanism where we've also partnered with the National Police Service and the Ministry of Health for them to understand how are they able to refer victims or survivors of SGBV. I can confirm our CBOs, partners, our community volunteers are well equipped and they understand what needs to happen the minute a case is reported to them.
Kulingana na ripoti hiyo, kaunti zinazoongoza ni pamoja na Siaya kwa visa 59, Kisumu visa 40, Nairobi visa 40, Kericho visa 33 na vilevile kaunti ya Marsabit kwa visa 33. Kaunti zilizoripoti visa chache ni pamoja na Kiambu lililoripoti kisa moja pekee, Lamu visa viwili, Baringo visa viwili, Turkana visa vitatu na vilevile Wajir visa vitatu. Shirikisho hilo linazidi kutoa wito kwa Wakenya kuwa waangalifu ili kubaini na kuripoti visa vya dhuluma ya kijinsia ili kuhakikisha kuwa visa hivyo vinachukuliwa hatua za kisheria.
We would also want the Kenyans to be vigilant and to be custodians of women and girls and those who are vulnerable within our community. If a case occurs, speak up. Let's not stigmatize those who speak out. Let us assist them to refer them to the appropriate channels of help.
Huku zikiwa zimesalia siku 5 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, shirika la Fida limeweka mikakati ili kuhakikisha kuwa visa vya dhuluma ya kijinsia vinadhibitiwa wakati na baada ya uchaguzi, na vilevile kuwarai wananchi kuripoti visa vya dhuluma ya kijinsia. Shalin Mwende, LookUp TV, Nairobi.
Na kwa taarifa hiyo.